Back again and again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Bana, story kubwa sasa hivi kibongobongo ni juu ya Zari kuwepo hapa na mitandao yote kuikamata, kwa maana ya Instagram pamoja na YouTube, huku trend zote top 5 pale ni Zari tu. Shanso masomo, mambo yamezidi kuwa mengi sana. Sasa juzi bana, Wema Sepetu alifanyiwa interview na hawa, kuna kipindi kimoja kinaruka kupitia Swahili Flix kinaitwa ICU. Umeona pale kuna Juma Lokole, kuna Maimartha Wajese, lakini pia kuna Kwisa Mzee Mkavu. Umeona eh? So far walimuuliza maswali mengi sana Wema Sepetu, ikiwemo Hamisa hivi juzi kati alifanyaga interview kupitia Wasafi na aliweza kumzungumzia Mama Dangote, kitu ambacho Wema Sepetu alikiona sio sawa. Yani hata kama wewe ulikuwa na mahusiano na mtoto wake huko, lakini sio vizuri mama wa mtu kwenda kumzungumzia kwenye interview. Umeona, hata kama wewe na Diamond mlikutana si vipi na vipi, lakini it's not good kwa sababu mmekutana juzi juzi tu kwenye mahusiano, alafu unakwenda kumzungumzia bi mkubwa wa mtu kwenye interview. We ulisikia wapi? Sasa jana Hamisa Mobetto alikuwa na press conference pale Hayati Regency, na ilikuwa poa sana kwa sababu aliweza kuzungumza vitu vingi sana na waandishi wa habari. Umeona sasa kama unavyojua tena, waandishi wakipewa nafasi ya kuuliza maswali huwa hawafanyagi mzaha mzaha, wanaulizaga vile vitu vya pointi ambavyo kila mtu anatamani kuvisikia. Umeona, so far wakamuuliza Hamisa juu ya swali ambalo aliulizwa Wema Sepetu na kulijibu juu ya kumuongelea Mama Dangote kwenye interview. Hamisa bana alishindwa kulijibu lile swali na aka escape na kuingia kwenye gari, yani bodyguard ikabidi afungue mlango na Hamisa akaingia kwenye gari akasema bye. So far alikwepa kujibu swali la Wema Sepetu.
Swali la mwisho.
Cha mwisho mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu ambacho kimetokea pia mtandaoni. Sawa, Hamisa bana, jana Wema Sepetu amesema kwamba yeye
So far kwa upande wako unaona imekaaje hii? Ni sawa kumwongelea bi mkubwa mtu kwenye interview bila ruhusa yake, ama hata kama una ruhusa lakini it's not good kumzungumzia kwenye interview? Ni dropishie then nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MSC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.